We maximize your potential.
Another beautiful day ambayo niko mbele yako, nimekusogezea msanii mkubwa, wasanii ambao wamebeba majukumu makubwa ya kuweza kuipeleka Kibembe to the world. Naye si mwingine bwana ni Belami Muka ambaye nimebahatika kukutana naye leo. I hope tutakwenda kuongea kila unachotamani kukisikia kutoka kwa Belami Muka. Ana mambo mengi mshikaji, lakini hapa yote yote hapa lazima tuyaongee. Kaka bonjour, bonjour. Watu wa Kongo wamesalimiana hivyo bwana.
Haina shida, ni kawaida, mimi na comprendre.
Ah, mambo ni sawa?
Niambie. Ni sawa kabisa.
Ha, karibu kwanza nyumbani.
Shakaribia.
Umejisikiaje kwanza kwa mara nyingine kuja hapa?
Najisikia niko happy, sasa mimi nafikaka tena. Ndio mara pili.
Yeah.
Mbele nifikaka. Donc najikutaka niko sawa mwenye niko kwa nyumba tu.
Yeah. For the first time unakuja hapa ilitafsirika kwamba ulikuja kwenye mambo fulani, lakini sasa hivi umekuja kikazi.
Hapana, siku ya kikazi ilijiingiza tu mumbavu, juu niko artist.
Aha, Niliingia hapa.
Msanii akifika fasi anatakiwa anafanya kitu. Ukikuwa kwa mkulima ukienda mwingine fulani unakuwa pale unachaa shamba pale.
Aha, lakini mimi nikienda Uvira si tuingia moja kwa moja kwenye kazi, si kitu pale.
Ah, maana yake hujielewi mkazi yako.
Sawa, ujio wako umekuwa mzuri na naona amsha amsha zimekuwa kidogo tofauti na vile ulivyokuja. This time umekuja na kama tulivyokukuta kwenye kazi na umefanya, nafikiri mara yako ya kwanza kufanya na Spy.
Hapana. Niko na nyimbo za mingi na Spy. Ngongele mwana ile ngongele mwana, si ndio alishoot.
Okay.
Yeye alifanya Jackson, ni nyimbo za mingi alifanya Mama Msenge, alifanya
Why hii project ya sasa hivi kwa nini umemchagua tena Spy?
Kwa nilimchagua Spy juu hii nyimbo ilikuwa deja tushaiongelea mimi na Spy.
Mlikuwa tayari mmeongelea tangu hujatoka.
Depuis si atoka hata kutoka.
Okay. Watu wengi walifikiria jinsi gani ulivyokuwa na Faston ya Chumbo, Fisto wa Chumbo mlivyokuwa kule nyumbani, na inawezekana maybe mmekuja pamoja. Light asingeweza kukosa kwenye kazi yako au pale unapofanya maandalizi ya kazi zako. Imekuwaje amekosekana?
Ndio niko na kazi naye na itatoka hapa tu soon. Tutaenda na shoot video yake hapa.
Aha. Kule mlifanya audio,
Na ndio video tutaifanyia hapa.
ni gospel au umeamua kuingia kwenye muziki wa gospel?
Ni gospel. Sio kuamua. Basanii ba mingi mbona bashakafanya manyimbo na basanii ya gospel.
Okay.
Donc niliimba tu juu nisikia tala yake ni ya bien, nisikia kuimba kwake nikafurahia, nikasema tufanye tu kitu.
Sawa, tuzungumzie pia hili swala msanii Belami Muka, wewe umekuwa ni kati ya wale wasanii ambao walifanya kutoka na kuanza kulinganisha na wasanii wakubwa ambao walikutangulia. Hivi wewe huwa unajisikiaje zile moments zinapokuwa maybe unapokuwa unakutana na zile comment, lakini pia unakuwa maybe unaambiwa na washikaji wa karibu, huwa unajisikiaje kulinganisha na wale?
Najisikia bien juu hakuna mwenye anafurahiaka akiambiwa ulifanya mbaya, uliharibisha nini, anajisikia mbaya tu. Mimi nikikuwa niko nalinganishwa na watu wenye wanafanyaka mzuri au bakubwa, najisikia niko bien, maana najiona niveau yangu kidogo ishafika kana nafasi mwa hivi.
Ishafika kana nafasi.
Sasa na niko na besoin sasa bali mwile niveau tena basi kwa wananiweka bako wananiweka niveau zingine za yule ya pale.
Wakuweke zaidi ya pale. Kwa nini uwekwe juu wakati wale walikutangulia?
Juu mimi niko na malengo ya tofauti labda nabo. Juu nilitoka kule nikawakuta hapa, bora basogei. Kwa mimi nisogee sasa kule.
Wao wasogei.
Si vile ndugu yangu. Mtu unafanya ukifanya kitu na malengo, unapitaka unaenda kule mbele. Najua ba mingi na hapa mkaya Nyarugusu. Ba mingi wanaishi hapa ni juu ya malengo.
Ya malengo.
Abaishi hapa kusema eti wanafurahia kuishi hapa. Hapana.
Sawa. Tuzungumzie kabla hujaanza kuimba. Hapo bado unatamani, ni kitu ambacho natamani kwa sababu kilikuwa kipo moyoni. Ulikuwa unamwangalia sana nani katika hao wasanii ambao unalinganishwa sasa hivi na ambao hutaki tena kulinganisha?
Kwa hao wasanii?
Yeah.
Ah, hakuna. Nilikuwa naangalia wengine, hapana hapa niko nalinganishwa nao.
Hapana. Kwamba Uvira wewe hukuwahi kuangalia msanii loko kabisa pale nyumbani.
Kuangalia kawaida au kusema kuji inspire kwa.
Kuji inspire I mean.
Ah, hapana. Hapana.
Sawa. Utofauti wa Belami Muka na wasanii wengine ni nini?
Utofauti wa Belami na wasanii wengine, utofauti ni focalisation.
Oh, focusing.
Ndio vile. Ndio utofauti wangu. Ndio mimi niko na focalisation za tofauti. Nafanyaga nyimbo zote, yani ukiletea nyimbo na mkonga mani. So na napiga mikonga, napiga sijui ma reggae, nitapiga ma hip hop manini.
Kila kitu
Naruka nazo hizo.
Kwa hiyo hicho ndio kinakufanya uwe tofauti na wale.
Niko tofauti sana. Kwa wenye wanakuwa akikua huko atakuwa huko tu. Kwa sababu ukimpatia nyimbo ya Kibembe hataimba, hataweza hata kuingia.
Yeah.
Mimi naingia kote. Na kuzangu naingia.
Okay, una imani gani na collaboration? Collaboration inakupaga imani gani? Huwa una imani hipi kubwa kuhusiana na kufanya collab wenyewe?
Kolabo na imani kubwa ya kusema kolabo inafanya mtu anapiga hatua zaidi na kwenye huko. Unaelewa? Ni mfano wa mimi nikutembelee kwako mfano au mtaa wako. Si wale bandugu yako wote watanijua wa mtaa wako.
Yeah.
Unaelewa? Na ukinitembelea na mie kwangu, bale ba ndugu yangu wote watakujua, watu wangu wa mtaa wangu watakujua.
Lazima. Ah.
Unaelewa? Donc ndio maana kufanya collaboration. Ukifanya na mtu collaboration, ako na batu wenye watakujua wewe à partir yake. Hivyo.
Sawa, umekuwa ni msanii wa kwanza Uvira kuvuta msanii mkubwa pia Tanzania ambaye ni Chino Wanaman, ambao ulimleta na ukafanya naye collaboration na imeenda na ikafanya vizuri. Tutarajie kumwona nani mwingine ambaye utamvuta?
Ziko déjà, sio kuvuta hata. Nishakafanya ya kufanya. Unaelewa? Mimi si vitangaza njoo. Ndio nasubiria muda kwa sababu na ile kazi nifanya na Chino haikuwa na mazingira mzuri ya promotion. Mara sisi tena nipotoke niende mjeza mbaya.
Okay.
Donc zile phone nizipangie mazingira yenye kwa mstari. Ni za mingi sana za nje na za ndani, Magoma, Bukavu ziko za mingi.
Sawa. Kwa ukubwa wako uliamua kujivika kubeba kibembe kufikisha sehemu ili uweze kumpa wewe collaboration msanii. Tuseme maybe mimi naimba nataka nipate collaboration kwa Belami Muka, inatakiwa nizingatie vitu gani?
Zingatia tu kwanza, kia kwanza heshima.
Heshima.
Na kia pili ni uwezo wako wa kuimba. Kisha vingine vile, unajua mganga nani waweza enda kwa mganga kisha ukaweze kumpa kienda shamba hata kutunza bure. Utampa kienda shamba. Ya vile na kikubwa kwanza ukuwe na uwezo wa kuimba na ukuwe na heshima. Hivyo.
Okay.
Belami Muka, karibu sana Nyarugusu tena.
Nashukuru sana na nashukuru kwa mapokezi.
Nadhani utakuwa tayari una experience kubwa sana Nyarugusu.
Ndio.
Yeah.
Okay. Natamani kujua wewe umefanya kazi sana na kina Sadi Baba na Bernard, umefanya nao kazi sana, lakini miongoni mwa wale wote wewe ndio unaonekana kama una adapt kwenda mbali tofauti na wale. Unadhani nini ambacho kinakufanya wewe uonekane hivi kuliko wenyewe?
Labda mimi niseme nini? Hapo abako wanafanya tena nyimbo za kuchanga zile zetu za Kiswahili tofauti. So, unajua wafani beko kategori tofauti. Kwa hiyo wenye wapenda nyimbo zetu za asili na wenye wapendaka za tofauti na asili. Sasa mimi niko nafasi nilienda nani Kalemi kufanya show. Bashabiki bengi kwa siku hata na wazia nitapata watu vile. Kalemi sio mwingine ya Babembe.
Yeah.
Bafani wangu bengi walikuwa wa nyimbo za Kiswahili. Akisikia naona, anasikia pochi, anasikia sijui monkomba masheri vitu gani anaruka navyo.
Anaruka.
Yaani ukipandisha tu micro, watoto wazuri wanapenda nini? Watu wanalia kule nyuma kule chini.
Watu wanaimba.
Donc vile vile.
Okay, sawa.
Mimi naaminia ni vile. Donc ndio maana labda hao abeko wanapiga, abeko wanatafuta fan base ya ingine kote. Mebeko na watu bengi sana mkote tu ya Kibembe.
Unadhani ni nini ambacho kinasababisha wabaki pale pale na wasichanganye kama vile ambavyo wanafanya? Kwa sababu wewe unaonekana una mafanikio makubwa sana, na sasa hivi tunasikia kwamba kuna sehemu kubwa ambayo unaondoka na ulitangaza wewe kwamba as soon as possible utakuwa ndani ya USA.
Alitangaza rasmi.
Haya yote ni mafanikio pia. Natamani kujua kwa nini wenyewe wamechagua kubaki pale pale tu kwenye kibembe na sio kuimba mchanganyo.
Hili ni swali ya kuuliza hapo juu, kila mtu anakuwa na malengo yake, lakini nishakaona interview moja Bernard anasema kama kule ndio kuko hela, huko nyimbo za Kiswahili hakuna hela. Kwa hiyo anafanya vile juu ya kuweka hela mbele kwanza. Haiko anafanya juu ya fan base ya ngambo nyingine. Anatumika kwanza juu ya hela. Labda atakia ingia nyuma sijui.
Mwakani 2027 unajiona wapi?
2027. Kama nitasema mbinguni, sijui niseme wapi kweli. Niko ninajiona mbali sana.
Okay.
Sijui niseme wapi, lakini kama ni kuzimu au mbinguni, nitakuwa mbali sana, nitakuwa mbali. Na sipendi kuwa naviongelea hapa nisijapetape sana, watasema wow, hapa sana. Commentaires zitakuwa kule.
Okay.
Ya vile nitakuwa tu mbali. Mniaminie.
Unaenda kule US, watu wamekuwa na utata mwingi, wanasema kwamba Belami sasa inawezekana ulisema unaenda kufanya show na kuna wengine wakienda kule wanatupa passport ili waendelee kusurvive kule. Wewe kwako iko?
Mimi sipendagi kuishi Ulaya ndugu yangu.
Okay.
Unasikia? Benye wanaishi Ulaya, lomba mtu Ulaya pasa hii $500.
Right.
Akikupatia atakupatia hayo na mawazo na maneno ya vile.
Maneno.
Akikupatia pale labda ni mtu mwenye bo, watu wanatofautiana kule ndio. Kule ni nafasi yenye makazi inakuwa ziko mingi. No, kule unatumika kwanza sana mtumwa. Unatumika sana. Sasa ni vitu mimi sipenda haki hapo. Mimi nikipenda talala, nikipenda talamuka. Nikipenda natumika, nikipenda tatulia yangu chini. Sasa kule huko vile, au usipotumika utafukuzwa hata mnyumba ni vya vile. Donc sasa inaona vile ni virefu na tunawapatia pole sana. Ndio, maana anaweza kupatia kale ka dolari kake me kanatoka mbali. Ya vile.
Okay. Endelee kusogea sasa kidogo, mbona unamweka nyuma, angalia nyuma.
Okay. Tuzungumzie swala zima la ambalo ulikuwa umezungumzia kuhusiana na ambao mlianza nao kazi, ambao ulifanya nao collaboration nyingi, wakina Sadi Baba pamoja na Bernard. Hivi huwa mnaongea?
Tunaongea, tusiongee juu ya ndugu wa
Ikitokea umepata nafasi ya kuwashauri ili waweze kufikia pale ulipo, utawaambia jambo gani?
Hauwezi shauria mtu mkubwa wako. Bale wakubwa wangu.
Ah, okay.
Bale bakubwa wangu kabisa. Sidhani kama naweza kubashauria.
Wabembe wanasemaga ikele kwa na
Ile na nani wenye?
Kauli hiyo hiyo na nitaka kuirudia na mimi.
Ewa, lakini mie kwanza kimie naona sio shauri ya juu ni watu wenye beko na macho na beko na akili, beko wanaona. Kwa hiyo tuko sisi wote mu industry moya. Kwa hiyo bako tu wanaangalia, si kila mtu eske mimi nishauriwa na nani? Si ni mie peke tu niko najiona. Tena mimi na wanatumika kazi yangu, sina manager kusema eti huko tofauti ya manager na sponsor. Manager ni yule mtu anakupambania, pita hivi, ingia hivi. Naandaa show, ingia hivi. Unaona, yani uko unakuta kabisa sasa zote uko mshow muisha mshamu.
Anakupeleka
Mimi sikwagi vile sasa. Ukiona vitu mimi niko nafanya ni nguvu zangu mimi peke. Yani mie peke. Nikisema nifanye show nguvu zangu, yani peke na mimi peke nahangaika, nitatafuta maafishi wapi, vitu gani, nijue kisa ya kupartager ma vitu vyangu hivyo, yani mie peke njo tofauti na wengine wanataka weko na matimu. Yani kazi ikitoka wao peke banaichangamkia. Kungekuwa idea fanya show, banaichangamkia huko vitu gani kila kitu, yani wewe ni kutoka tu unavala ile siku tu enda perform tu.
Ni unatoka unaenda kuperform.
Lakini hivyo donc
Okay, poa, tuzungumzie pia hili swala. Wasanii wengi wanaofanya kazi Kongo nyumbani, especially Uvira, Fizi, huwa wanakuwa wanafanya, wakianza kupata jina kidogo, wanakuwa wanafikiria swala la kubadili miji, waje Tanzania wafanyie kazi Tanzania. Ili kwako ushawahi kulifikiria?
siwezi ishi Tanzania nikie niishi Dar es Salaam. Siwezi, naweza enda tembea, hapana kwenda ishi. Kwanza mimi najua wa Tanzania bwana. Malgré vile sisi walibebelea nani huko, walibebelea nani Christian Bella. Badilisha, badilisha mpaka alibadilisha.
Okay.
Unasikia? Mpaka alibadilisha. Unaona sasa mimi niame kwetu niende badilisha. Hapana, nikufia na njala kwetu, kwa ni njala kama nini? Nikufie nayo. Kwa hiyo Tanzania kwa taalaya kushinda Kongo?
Hapana.
Hakuna.
Hamna, hamna, hamna talent.
Kitu ambacho hakipo kabisa.
Na kita kuwaka hata siku moja.
Sasa wengi wanakimbia kwamba Kongo kupata collaboration na wakubwa, wasanii wakubwa wale inakuwa ni vigumu.
Ni vigumu juu ya nini? Huku kwetu Sud Kivu, huku Nord Kivu. Nord Kivu huko wenye washafanya makolabo na wasanii kwa wa nje ba Kinshasa kule yulu.
Yeah.
Huku kwetu Sud Kivu, mingi anajitoshaki. Mimi ndio msanii pekee mwenye anajitoshaka, nitaenda Lubumbashi, nitaenda wapi, kine wapi hivyo. Na ndio wale waambia tawatambulisha sana, wewe munipe macho.
Sawa. Majukumu ya kubeba Bembe to the World yanakupa changamoto gani kubwa?
Changamoto yenye iko pale ni ya yenye iko pale sometimes naweza sema ni bandugu yangu kutokunipa ile nguvu sana.
Ndugu zako.
Unaelewa? Bandugu anasema najumuisha babembe wote.
Yeah.
Kunipa ile nguvu. Kunitilia kwa macho na kunisukuma, yani kuzidi kunisukuma mie peke. Ile sasa nibambia hapa inakuwa ni mie peke ni hivyo. Donc haitakiwi kuwa vile, inatakiwa bangi ya mbele tukue tujisukume.
Yani push.
Na kama itakuwa hata mie kukua hata wengine huko nyuma. Sasa sie Nyago anafanya pale. Baki ya mbele twende sasa si beko bengi huko wewe nani Dikrili huko nani beko bengi bengi hapa.
Wengi follow Bugatti.
Follow Bugatti hivyo tusukume, yani unaelewa? Tuzidi kupeleka.
Aha.
Unaona?
Sawa, miongoni mwa vitu ambavyo nakumbuka niliwahi kuongea na wewe ni kuhusiana na kazi. Wewe ni msanii na tunajua wasanii lazima awe na kausafiri kake nyuma, masuala ya gari nini, pesa, hata kama ni pikipiki kama Nyagomani alivyofanya. Hili swala wewe hujalifikiria bado? Kwa sababu nakumbuka kipindi kile ulisema sasa utakuwa Uko nayo?
Niko na gari. Niko na gari.
Tangaza rasmi.
Sure.
Sijaitangaza, iko hapa Dar es Salaam.
Ah, ndio inakuja.
Iko bandarini.
Iko Dar es Salaam. Sema si dédouanier. Juu dédouanement ndio inakuwa njo gari sasa, njo gharama ya gari.
Ndio muziki sasa.
Njo kila kitu. Unaelewa? Hivi nilikuwa naona kama nipitishe za bai hivi. Nimewaambia ikinaswa tu baba.
Shida.
Na njoo naihomba.
Umeingia hasara.
Na nilikuwa sema hapa nijichange change tu nitulie. Bora ukie tu kinormal.
Iko Marekani sio kwenda kukaa, ni kwenda kufanya kazi na rudi.
Ni kazi tu. Siwezi enda ishi.
Sawa, Bellamy Muka, mimi naomba niulizie hili na pia linaweza likawa ni swali langu la mwisho kukuuliza. Unajua wewe ni mtu ambaye umekuwa karibu sana na sanaa ya Kivu, Kivu nzima, Uvira, Fizi, maana kule umeenda kufanya show, lakini pia unaenda sehemu tofauti tofauti.
Ndiyo.
Leo ni siku ambayo unafanyika uchaguzi wa kuchagua msimamizi ambaye atasimamia wasanii. I mean, atakayeangalia president, ambako wagombea wakubwa na wenye inspiration kubwa kule ni Smalto Mzee Babas, lakini pia yupo Leji Ali Elakano, yule mdogo wake na yule mbunge.
Tunamaliza mzee. Ndio.
Hivi kwa maoni yako, kwa haraka haraka, unadhani yupi hapo anaweza kufiti ile sehemu vizuri?
Mimi kimie kwanza siaonaka nguvu za Elakano, Leji Ali Elakano. Mimi niliona nguvu zake kwa iko concours. Nguvu ziko poa, mais malgré ya ile nguvu mesiaona vya mingi.
Okay.
Huyu Smalto tushaona vyake malgré yake hapa katikati alikia kupunguza nguvu. Lakini huko nyuma alifanya fanya vikubwa. Donc Siwezi tabiri ni nani, lakini sijui kama Aleje Ali ndio atakia fanya vikubwa, sijui kama ni huyu atakia fanya tena vikubwa. Sijui, siwezi kuwa parti pris. Si kama vile wasanii wenye tunaangaliliwa kule. Siwezi kuwa nasema huyu sasa huyu akikia pita huyu ananichukia. Ya vile. No, mote mimi nawaombea tu mwenye atachaguliwa afanye vizuri.
Basi poa.
Tunamaliza swali la kizushi kabisa. Na wewe tutarajie kuona una oaoa sana kama Nyago Man.
Kuoa sana. Juu nishaoa hata umoja.
Basi ndio ukianza. Ndio ukianza sasa.
Hapana.
Au wewe usiingizwe kwenye hayo mambo.
Sijui uwezo wake, mimi sina uwezo wa kuoa sana, sina zile nguvu.
Asante sana kwa muda wako.
Nashukuru.
Bwana, shukrani sana.
Bella Media, we maximize your potential.